Hatua 16. Kama ingekuwa inawezekana, ningewaomba bodi ya ligi, mtoto wa Mudi sikaingia kwenye hatua 16. Nilikuwa namuomba mtoto wa Mudi aende akanipange naye kwenye hatua 16. Ila ninajua kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Najua nitakutana iwe robo finali ama finali. Kwa hiyo wanakwambia kwenye kichaka hiki wazungu wanakwambia no street no surrender, hakuna kusanda. Mimi najua mtoto wa Mudi nitakuja kukutana naye tu kwenye michuano ya FA, lakini kwenye ligi kuu tusitaki kukudanganyana. Sio kwenye ligi kuu kule mechi ile imeshaisha kama inavyojulikana sheria ya mwaka 1938 bara 38 kifungu nyingi inasema mwenyeji kafika uwanjani, mgeni anashindwa kufika. Yule aliyekufika uwanjani ambaye ni Dar es Salaam Young Africans.
Ilitoka mchezo umeahirishwa.
Mimi nikiwa pande za majiwe kule nilipata taarifa TFF wametoa barua ya kwanza kwamba ilikuwa saa 5 hiyo, wanasema mchezo uko pale pale saa 5 asubuhi hiyo. Nimetoka majiwe inafika saa 8 Benjamin Mkapa, inakuja barua ya pili kwamba mchezo umeahirishwa, lakini mimi nazingatia barua ya kwanza. Barua ya kwanza ilisema mchezo uko pale pale, barua ya pili wanakuja kusema mchezo umeahirishwa. Kwa hiyo tuambie bodi ya ligi wafuate sheria ya mwaka 68 ibara 38 kifungu nyingi inasema asiyefika uwanjani ale rungu. Mimi naona mtoto muda na hamu ya kwenda kucheza championship.
Lakini wanasema endapo ukitaka pointi tatu si lazima na marefari waweze kufika uwanjani.
Refari alikuja
Ahli jana ameingia uwanjani, marefari wameingia uwanjani, watu wamekaa dakika 30. Mwisho wa siku Zamalek wamechukua pointi tatu. Young Africans walikuja uwanjani lakini marefari hawakuwepo. Pointi tatu inawezekana ukazipata vipi?
Mimi nilipofika saa 8 nijaribu kuzoom kupitia hii kamera hapa, nijaribu kuzoom, Arajiga alifika uwanjani, ila sema alizuiliwa mlangoni. Si tumeelewana sasa? Sisi tunachokijua refari alifika, lakini kwenye picha alishindwa kufika. Kwa hiyo ni mipango ambayo imepangwa. Mtoto muda anashindwa kujitetea kwa sababu yeye alikuwa na timu mbovu, alikuwa na majeruhi wengi, ameshindwa kuzungumzia kwamba alikuwa na majeruhi wengi. Mwisho wa siku anakuja kusingizia, anasema kwenye ile mchezo hakwenda kwenye mazoezi.